Mais avant de commencer, s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines publications. Top, c'est parti.
Hii malipapa. Banazitia pourquoi? Nazi puisque zina flotter sur le lac. Donc hizi na hii na mabolbo, donc tout ce qui peut flotter sur le lac ina permettre kuyua ke inakuwa ina faire signal. Mimi naza mnaona vile na mabido ziko pale. Alors ka wanakamata wanatupa, donc banatupaka hii inaenda ina nyavu inaingia ndani na majiwe iko chini. Majiwe njoo ile unaona majiwe. Ile majiwe njoo ina faire inachukisha nyavu ndani. Sasa nyavu inabakia ndani kisha bolbo inabakia yulu. Sasa inabakia yulu inabakia comme signalisation. Et voilà, vous allez voir avec moi que non, banatia même des signaux. Donc tu peux arriver quelque part, unakuta ile unasema ah, hii ni ya fulani. Et vous passez. Donc na wewe hautatega tena mwili, hautatega tena mfilet ya watu. Maana unaona huyu filet ametega, ameenda inakamata inaenda ina faire tout droit. On comprend? Donc alors, hizi ni maflotteurs et tout. Alors si on peut continuer toujours à utiliser les flotteurs naturels hizi za mamiti, ça peut être mieux que kuutiliser mabolbo. Puisque à la longue, hii inaweza kuwa tu na impact sur les lacs.
Ah, ndio kusema hii maflotteur ya mamiti haikuwa tena mingi sana, ndio maana.
Merci. Hazikuwa tena mingi, hazikuwa tena mingi. Ni kusema service ya environnement inaweza ikasaidia watu kufanya mapépinière ya hii mikohwa, tupele sa mikohwa. Et alors tukakuwa hii maflotteurs ikakuwa mingi, tukazipata à grande quantité, ça peut servir à ce que hawatutatumisha tena hii manani ma pantoufles hizi. Sasa hii ni za kudétruire, mais hizi zao hazina makosa yote kwa environnement. Merci beaucoup.
Okay.
Ndio.
Merci sana.
Mpori, ziko mpori.
Ah. Ah, ya miba je vois.
Ino inaka kwa mimba moi pembe pembeni.
Eh.
Hapana mwenge.
Eh.
Hapana mwenge. Iko mikohwa inaka tu mito na panepalulaka vinatoka tu. D'ailleurs mkafanya hata kusema bon, c'est déjà soir, mais le matin ukaenda quelque part kuko kwenye wanaushaka pale mbele, wanaushaka tu wanaziuzisha ziko pale.
Jambo mama, kwa majina ni nani?
Jamu sana. Kabuo Mawazo.
Kabuo Mawazo. Tunauza juu huku mkazi wa hapa Kyavinyonge, tuelezee huku nafanya nini hapa
Mie niko na churuza hapa samaki, niko mchuruzi wa samaki. Mimi nausha kumakayabo, mimi nausha na samaki ya baridi.
sasa, namna gani mnafanya kazi hii?
Sie tunapasulaka. Samaki natoka kubahari, tunapasula, tunatia chumvi kisha tunaanika inakuwa makayabo.
Ni kusema maji ya Edouard iko na faida kwako, kama faida gani
Iko na faida kwa faida ya faida tunakusha kutosha franga mbahari, tunasomesha watoto, tunapata franga za dawa, tunapataka kila kitu kyote, kukula kopetale, basi vyote kusafirisha vyote, kila kazi yote ni bahari.
ya hii mai? Sasa bahari ya leo na bahari ya ile siku ambazo zimepita, wewe unapasha ikadirisha namna gani?
Bahari ya leo iko bien. Sa problème ya Waganda kutufunga samaki, tunaangosha tuona peshe ku bahari, Waganda nao wanaleta mitumbu me, lakini tu bahari iko bien me, lakini Waganda njo wanafaka kosa, wanatukoseaka sana me. Bahari iko bien, njo kwetu tunatoshaka vyote.
Uko na message gani yenyewe unapasha patia kwa wakuu viongozi wa serikali wafanye nini?
Watusaidie wale wakaaji wale wa Uganda, watu wanani waache kwanza kunani pa mapatrouilleur, watu salama, tukue mumoya.
Umefanya miaka ngapi na uko unafanya kazi yako ya kupasula samaki?
Mie sasa data sita ikumbuka kama niko na 30 combien, nilianjaka mubusika, nilianjaka na ma 28 mwi kazi na mpaka sasa ndio
Mpaka sasa ni kusema wewe uko unafaidika kupitia kazi hii?
niko nakula, napata za dawa, mimi napata za masomo, vyote niko nafaidika.
Okay, asante sana.
Ndio.
Fungula no. Wewe. Umevene. Tuko tu mjobe. Nakia ongea na mama kwanza kuhusu kazi yenyewe biko wanafanya. Jambo mama.
Jambo papa.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Kahindo Vitapa.
Kahindo, uko hapa Kyavinyonge, uko mkaaji wa Kyavinyonge, tuelezee ni nini ambayo unafanya hapa kama kazi.
Ndiyo. Mie kazi yangu ni kuuzisha chuvi.
Kazi yako ni kuujisha chuvi. Tuelezee faida gani umepata?
Faida yenyewe nimetosha mchuvi. Hii chuvi mimi naiujishaka inaendaka msamaki. Imenisomeshea watoto na kunilipia dawa na kunilipia luaji.
Sasa na gumu gani ambayo unapata kwa kufanya kazi yako hii?
Hii gumu.
Gumu yenyewe una magumu zenyewe unapataka na huko unafanya kazi yako.
Magumu zenyewe mimi napataka kuujisha hii chuvi. Kupotea tu watu kuiiba inapoteaka sana.
Ni kusema wewe wakati unaonaka hii mai, hii Lake Edouard, kwako wewe wakati unaionaka unawaza nini?
Hii Lake Edouard. Hii Lake Edouard kuiona mimi nafurahiaka sana kusamaki zile zinatokaka ndani. Juu zile samaki zinakuwa kazikisha kuya wanauza chuvi, mimi napata vya kukulisha watoto.
Sasa maisha ya hapa tu hapa Kyavinyonge mnaishi namna gani lakini kwanza?
Hapa Kyavinyonge tunaishi mzuri juu ya hii bahari yetu. Tunaishi mzuri sana.
Ni kusema activity kazi kubwa sana ambayo mnafanya hapa ni ile mai kuvua samaki.
Kuvua samaki ile ni kazi yetu sana hapa kubahari.
Samaki hapa inaenda wapi na wapi? Tunaweza kujua?
Samaki yetu yapi inaendaka Butembo. Samaki yetu yapi inaendaka Butembo na kumabilima za huku kwetu.
Sasa wewe unapasha kuwa na message gani kwa wote ambao wanagaragara hawana kazi, japo hasa kuuzisha chumvi hii inaweza ikiwasaidia?
Ndiyo, inatusaidia sana kuuzisha chumvi.
Unasema kwa majina ni nani?
Kwa majina niko Shandali.
Asante sana Mama Chantal.
Ndiyo.
Umefanya miaka ngapi na huko unafanya kazi hii?
Nimefanya miaka 20 na niko nafanya hii kazi.
Umefaidika kabisa.
Ndiyo papa.
Asante.
Mimi tunalia sana juu ya Baganda kubeba samaki zetu. Senye wanabeba samaki zetu, manake hatufaidike sana. Juu Baganda na wamebeba samaki na sitauzisha tena chuvi juu Baganda wakishabeba samaki zetu.
Asante.
Yai. Bora zuri. Awaya sikia nao.
Kwa majina ni Kasereka Siabwangise Press.
Presse, huko kijana, muko hapa kwenye ziwa la Edouard, mnafanya kazi gani hapa?
Hapa tunafanya kazi ya charger na kudécharger. Triplex, ciment, mizumari, tout et tout de suite.
Sasa tunaweza jua kama vitu ambavyo mko mnadecharge vinatoka wapi na wapi na vinaenda wapi?
Vitu vyetu tunadécharger hapa ku DGDA yetu ya Kyavinyonge vinatoka Kayanza, Kyavinyonge, Kyavinyonge vinapitia Butembo. Ndiyo.
Ni kusema nini zaidi sana ambayo mnazoea kudecharge hapa?
Triplex na ciment.
Flex na ciment.
Ndiyo mzee.
Sasa mko watu ngapi na mnaishi namna gani?
Sie tuko au moins 45 personnes. Kunakuwa 18 yenye kuna makaro, kunakuwa wale wengine habana makaro. Ndiyo.
Sasa mnakuwa watu wengi, namna gani mko mnafaidika ijapo watu wanakuwa wengi ama kazi ni nyingi sana ambayo inaonekana hapa kabisa?
Bo, kazi ngali ya kidogo kwanza. Aloro tuko nakula tu ile kidogo kidogo ya tunapata, tunakabula moto kidogo kidogo. Ndiyo.
Kama sio siri, mnagérer kama uko vice president wa babomber, namna gani unagérer wa bomber?
Babombere tuko na wagérer tu mu cadre ya mzuri sana.
Ya mzuri njoo namna gani? Mtu akishamaliza kubombe iko na droit ya ngapi ama kukila turu tu, pima tuelezee kusudi watu wajue.
Mtu akishamaliza tumika comme mie vice président wa bombere, mie kama ndapata 7000 francs, mudogo yangu ya kazi il faut apate 5000 francs. Ndiyo. Ndio vile tunatumika.
Na par jour munapasha décharger au moins niveau gani ya wetu?
Tunapasha décharger au moins 6000 triplex par jour. Mais hakia kila siku. Inaweza kuya leo, kesho haitakuyaka, donge tu vile vile.
Basi wakati mko mnatumika hivi, kunaweza kuwa shida mbalimbali, eh? Gumu gani ambayo we kama nyinyi kama wabombere mko mnapata kupitia kazi yenyu hii ya kufanya ya kutosha vitu mitumbu mapirogi muna vipakula?
Bo, hatuyapata kwanza gumu. Gumu yanawaka sana wakati mpepo inatoka. Pale njo kuna kwaka gumu. Mais kwanza sa bahari iko vile kabisa, pale ko calme, hakuna problème. Bahari sena tomboka njo inakuwa problème. Ndiyo.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Kasereka Siabu Wangise Press.
Inga? Miaka ngapi na huko unafanya kazi ya bombaji?
Nimefanya miaka 10. Ndiyo.
Faida gani umepata?
Mie faida, nimeoa, nimejenga nyumba na jamii kunaishi mzuri. Ndiyo.
Wakati unaona hii mai ya Lac Edouard, wewe unawaza nini? Unajikuta namna gani?
Wakati naona ima ya Lac Edouard, najikutanisha mzuri paske iko parmi ma richesse ya Congo na iko natusaidia kufanya kazi yetu.
Merci. Kwa majina?
Ndiyo. Nikasereka vitabapatia.
Naitwa Mika,
Uko unafanya nini hapa?
niko nafaa kazi ya bombaji,
Ya bombaji. Uko fier na hii kazi?
niko fier nayo vya
Okay. Merci.
Hivi kamba hivi ya mikono.
Bana sikia Banakuita nani?
Journaliste bananiita Kambale Balikusha Steven, chef de poste à l'intérim EDD Kyavinyonge, environnement Kyavinyonge. Ndio.
Ndio, tumekukuta hapa fasi ya kazi. Unaweza kutuelezea depuis siku gani madéchets za mabolbo zinaanza kaonekana hapa mwizoni?
Depuis zamani wavuvi ama wa armateur waliweza kutumikisha mabolbo. Ilikuwa ni kwa sababu mbele pale walikuwa wanatumikisha maflotteur flotteur naturel kwa naita za mamiti wanaita biandaati, mais moment après bakaona kama ke vinakuwa naleta ma confusion, bakakuwa obligé baitumikishe mabolbo, le bolbo, hein, les déchets dégradables, mais banaziutiliser dans le sens que banazitia comme ma signalisation zinabasaidia dans le sens ya flottage na kuyua kuweza kurepérer là où ulitia butimba yako ndani ya maji. Mtu anaweza kuwa anapita yulo yako, mtu anakia anatia pembeni yako, ata comprendre kama ke iko signal ya mtu fulani. Et cela, bon, ce n'est pas aujourd'hui, il y a de cela miaka ambayo imeweza pita siku ya kutosha.
Ndio.
Ndio
Zile bolbo zinatokea wapi?
zile bolbo, bon, banazi ramasser zinatusaidia, banatusaidia usiku mu ramassage yazo, kwa sababu detake anaikuta mbarabara na iko en désordre, banaikamata banaitumikisha. Mais sie kwetu mu cadre ya gestion des déchets ku niveau ya kulinda mazingira, tunakuta kama wanaitumikisha kwa sababu inaenda yule banaichunga yule wa maji, mais baada ya kutoka ya kutosha nyavu zao ndani ya maji banailinda vizuri, kwa sababu habaichi yule wa maji. Ni kusema haiyakuwa na impact fulani yule wa maji, kwa sababu banaichunga mzuri. Ndio.
Maanake tunaweza sema mpaka pale impact yake haiya Haionekane
Impact yake iko tellement négatif kwa sababu haiyakuwa kusema kama imenezi kuwa imeharibisha maji, ina flotte kwa sababu inakuwa iko attaché directement kuna ni ku filet, na wakati wanatosha nyavu zao ndani ya maji ile ile bolbo wanafika sasa, wanafika pwani, wanakamata, wanazitosha na wanaziweka mzuri. Donc utilisation yake na impact positif kwa wao inakuwa ni kama juste kuweza kujua inachunga tu mazingira, maki inachunga ile mazingira ya filet zao kwenye walizitia comme signalisation. Ndio.
Mais kwa sasa haina impact fulani.
Impact haiko kwa sababu sana, kwa sababu kunivua samaki haina impact kwa sababu haiwezi kusema inaingia ndani ya maji ama chini ya maji, mais inabakia ziko tu yulu ya mai, ni kama tu kwa kuonesha kama hapa kuko filet peke yake.
Samaki
Haingie ndani ya maji, haikusema inaangukia ndani, hapana, mais nyavu inaangukia ndani, ye inabakia tu ile ina flotte. Na tena banajikaza, banazikamata, zinakuwa zinafungiwa, zinakuwa na ziko bouchonnées. Sasa ziko na bouchon hilo yake ni kuepuka ke zisikunye mai kusudi zisianguke ndani ya bahari.
ndio kusema wanazikontrolaka.
Banazikontrolaka.
Ndio, alors para hapo kucomparer hapo Kyavinyonge na Kasindi, unapaswa kucomparer yako na nini?
Kucomparer hapa na Kasindi, nitasema kama mu gestion ya déchets dégradables ya mabolbo, surtout soi bolbo ile maflacons, nitasema kama Kasindi kunaweza kuwa mauvaise gestion kwa sababu mtu anakunywa na tupa mais, lakini hapa mu Kyavinyonge muvuvi anakuwa plus besoin ya kukuwa anaweza akapata bolbo ile inamsaidia kusudi itamsaidia atautiliser wakati yenyewe anakuwa anaenda ndani ya bahari inikema kwa kwenda kuvua samaki.
Ya mabot.
Lakini Kasindi banaachilia tu, banatupa tu na wanashindwa kukua, wanaweza kaikamata waichome. Ndio.
Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa siku zinazokuja?
Kwa siku zinazokuja, ujumbe wangu ni kusema kuhusu kulinda vema mazingira. Sisi kama service ya mazingira tunajua kama bolbo ziko na uchafu, zinaleta uchafu ndio ndani ya muji, na wakati inakuwa yulu wa mai itakuwa naye tu ni moja, kwa sababu zitakuwa zinaweza karibisha mazingira kwa mfano, lakini kwa namna ya kipekee naweza kusema kama ke inaomba tuwe wanaweza kuwa kama wanaweza endelea kutumikisha système ya zamani ile ya viandaati yenyewe walikuwa wanatumikisha wakati walikuwa wanatumika wakati wanaanza pêche zamani, na inaweza kuwa ya muhimu zaidi kuliko kuwa wanatumikisha ndani mabolbo.
Tunakushukuru.
Na mimi nashukuru wa journaliste, asante.
Mais avant de commencer, s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines publications. Top, c'est parti.